Kabisa viongozi wa dini, ushauri wenu mkubwa mlioutoa hapa ni muhimu sana. Mimi nataka kuwathibitishia kwa dhati kabisa, 100% tumeupokea wote, na ndio maana mimi nawaomba ndugu viongozi wa dini, kila siku naomba muendelee kuniombea nisije nikawa na kiburi. Kazi hii ni temporary, nimepewa jukumu na wananchi, ni jukumu la kuongoza, lakini ni la muda, na ninaamini kabisa kupitia sala zenu na maombi yenu Mungu aliwasikia akanipa hii kazi. Kwa hiyo ninafanya wajibu wangu kama mtumishi, lakini sio kama mtawala. Kwenye hili muendelee kuniombea sana, kwa sababu uongozi saa nyingine unawapa watu viburi, anafikiri yeye ni yeye. Lakini nakubaliana na ushauri wenu kwa kweli kabisa. Viongozi wenzangu wajenge tabia ya kukutana na viongozi wa madhehebu ya dini bila kubagua. Waziri wa elimu anaweza akaamua akawaita taasisi zote
Watu wote
zinazohusika na elimu akazungumza nao akatoa.
tunajua ukuwaua tu kwa sababu ya kile aliagizwa kuua.
Waziri wa TAMISEMI anaweza akakutana nao, amezungumza baba askofu pale, kuna ardhi anasumbuliwa,
Kijana Yesu Mkiri, wewe ndio uliamua
ana ardhi yake kila siku zina hati mbili na kadhalika.
ukavaa mavazi ya askari polisi
Wakisovu matatizo haya wanapata baraka,
kila kitu kinaonyesha
kwa sababu hawasovu tatizo la mtu mmoja, wanasovu matatizo ya watu wengi.
Sasa kama adhabu yako itakuwa ni
Watakuwa wanajibu sauti ya Mungu ya wao kuwa watumishi. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, mimi nakubaliana na ninyi.
utakuwa
Matatizo mengine tunayakuza kwa kutokuyatatua,
kwa sababu na ushahidi wa kutosha wewe si mhusika, ni yule
hatuyatatui. Na hili nakiri
mimi namtafuta
ndani ya serikali yangu, na nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu ulisimamia hili, matatizo ya viongozi wa dini yatatuliwe.